Naitwa Mhifadhi daraja la pili Mohamed Omary Mpita, natokea Jeshi la Uhifadhi katika Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Na hii Jeshi la Uhifadhi liko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii kama mnavyoona kwenye banda letu, tuko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Sisi tumekuja hapa kushiriki maonyesho haya. Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania inafanya shughuli ya kuhifadhi wanyamapori walioko nje ya maeneo ya TANAPA na Ngorongoro. Kwa hiyo nje ya mipaka, wanyama wote wanapatikana nje ya maeneo hayo wako chini ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Kwa hiyo kwa hawa wanyama tunafanya shughuli mbalimbali ikiwemo utalii wa picha, lakini pia tuna utalii wa kuwinda wanyama. Lakini pia tunasimamia shughuli zote za uendelezaji wa wanyama zinazofanywa katika maeneo ya bustani, katika zoo, sisi tunawasimamia hao watu. Lakini pia wananchi wote ambao wanataka kufuga wale wanyama katika bustani, katika mashamba, lakini katika pia lanchi, sisi Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania tunawasimamia na kuwapa miongozo ya kuwaendeleza hao wanyama na jinsi gani ya kuishi. Sasa tumekuja kwenye haya maonyesho kwa maana katika mkoa wa Geita na mikoa ya kanda ya Ziwa yote tuna rasilimali kubwa sana ya maeneo ya misitu. Lakini pia ni maeneo ambayo yanahifadhi miti pamoja na nyasi. Kwa hiyo kuna watu wana mashamba yao na hayo mashamba wanatumia kwa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tumekuja kuwahamasisha lakini pia kuwapa elimu waanzishe biashara ya kufuga wanyama katika bustani, katika mashamba, lakini pia katika zoo kama mtu kulingana na uwezo wake, ili atakapofuga hao wanyama aingie kwenye product nyingine ya biashara ya bucha. Serikali imetoa ruhusa kwa wananchi kuanzisha mabucha ambayo ili wapate kuwauzia wananchi nyama za pori kwa ajili ya kitoweo. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi wafungue hayo mashamba, wafuge hao wanyama pori, lakini pia waende kwenye kuanzisha mabucha. Kwa hiyo ndio maana tuko katika maeneo haya. Lakini pia Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania inashughulika na kusaidiana na wananchi katika kukabiliana na wanyama pori hatari na waharibifu. Na mikoa ya kanda ya Ziwa ni miongoni mwa mikoa ambayo ina wanyama wengi ambao wako nje ya maeneo yaliyohifadhiwa, na hao wanyama wanaleta athari kwa wananchi. Kwa hiyo wanapoleta zile athari sisi tunasaidiana nao. Kwa hiyo kwenye mkoa wa Geita kuna wanyama kama vile mamba, kiboko, lakini pia kuna fisi ambao kila siku wanakabiliana na wananchi katika kuleta madhara. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwafundisha au kuwaelimisha vijana na watoto ili waweze namna gani wanaweza kukabiliana na hao wanyama ambao wanakuja kwenye maeneo yao. Kwa hiyo sisi wote tunatumia sheria namba 5 ya kuhifadhi wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009 katika kusimamia hizi rasilimali za wanyamapori Tanzania.
Kwa majina naitwa Jacqueline Justini, ni mhifadhi wa misitu katika huu ukanda wa Ziwa, niko shamba la miti Silayo. TFS inafanya juhudi nyingi sana katika kuhifadhi misitu. Tunatoa elimu sana kwa watu, na hapa kwenye haya maonyesho tumetoa elimu nyingi. Tumetoa elimu kwa watu uhifadhi misitu, umuhimu wa misitu. Na TFS imeanzisha shamba la miti Silayo kama ulivyosema kwamba watu ambao wanakata miti ovyo, serikali ambayo ni TFS imeanzisha shamba la Silayo Forest Plantation ambao ina takriban hekta 67,000. Huo ni msitu wa kupandwa ambao tunakabiliana na changamoto zinazojitokeza kwa sababu ule msitu ulivunwa sana. Tumetoa elimu, lakini hiyo ni moja ambayo itatusaidia kupunguza hiyo shida ya misitu, ukataji miti ovyo. Lakini pia DFC wa hii, kuna ma DFC zaidi ya 5 katika huu mkoa wa Geita.
Naitwa Gloria Esther Munhambo. Mimi ni msimamizi wa ofisi ya Bodi ya Utalii Tanzania kanda ya Ziwa, na ofisi yetu iko pale Mwanza, lakini nasimamia mikoa sita: mkoa wa Mwanza, Geita, Shinyanga, Mara, Kagera na Simiyu. Kwa hiyo katika hii mikoa tunafanya kazi za kutangaza vivutio vya utalii, lakini pia tunahamasisha utalii wa ndani pamoja na kuwafundisha wananchi kufungua vikundi vya utalii wa utamaduni, ili watalii wakitoka kwenye hifadhi zetu za taifa pia wanatembelea wananchi, wanajifunza kuhusu tamaduni mbalimbali za makabila mbalimbali.
Natokea taasisi ya taaluma ya wanyamapori Pasiansi Mwanza. Shughuli zetu kubwa katika taasisi ni kutoa mafunzo. Kwa sasa hivi pale kuna kozi mbili ambazo zipo. Kuna kozi ya kwanza ambayo ni kozi ya usimamizi wa wanyamapori na kozi ya pili ni kozi ya Utalii na usalama kwa wageni. Katika kozi zetu hizi tunazitoa kwa muda wa mwaka mmoja tu kwa mafunzo yetu, na vile vile huwa tuna offer short courses. Hizi short courses zinazokuwa offered zinakuwa ni kwa wale ambao wanatoka makazini, na vile vile kwa wale ambao wale wanaotoka makazini kwa ile transformation of paramilitary. Na kwa kuhusu kazi, kama swali lako ulivyoniuliza, kama tunavyojua nchi yetu jinsi ilivyo kwa sasa, kwa mfano katika taasisi yetu kuna kampuni moja iliyoanzishwa sasa hivi ya ulinzi. Hiyo kampuni inatarajia kuajiri vijana wote ambao wanamaliza pale katika taasisi yetu. Vile vile vijana hawa, tofauti na hiyo kampuni, kuna TANAPA, kuna Ngorongoro, kuna TAWA. Vijana hawa wanatarajiwa kuajiriwa katika maeneo hayo hapo kulingana na mahitaji ya serikali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.